Husika na mada taja hapo juu. Mheshimiwa mbunge wetu, uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wadau wote wa maendeleo kata ya Gwitiryo, tunapenda kuchukua nafasi hii kukupa shukurani zetu za dhati kwako wewe mbunge na serikali yetu tukufu ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa zilizoonyeshwa kwa kipindi kifupi ndani ya miezi 10 baada ya uchaguzi kutimiza yale uliyoyaahidi kwenye kipindi cha kampeni. Mheshimiwa mbunge, wananchi wa kata ya Gwitiryo tunakushukuru sana, kwani tumeshuhudia kwa macho na kupokea jumla ya shilingi milioni 379,800,000 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo kama ilivyofafanuliwa kwenye jedwali hapa chini. Fedha hiyo ikiwa ni fedha kutoka serikali kuu na fedha kutoka ndani kwa maana ya halmashauri. Tumepokea shilingi milioni 26 ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya ukamilishaji wa maabara Inchugu Sekondari. Pia tulipokea milioni 15 ambayo ilikuwa ni ukamilishaji wa hosteli za wasichana kule Inchugu Sekondari. Tulipokea milioni 40 ambayo ilikuwa ni ujenzi wa vyumba viwili vya maabara madarasa kule Inchugu Sekondari. Tulipokea milioni 40 ambayo ilikuwa ni ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa shule ya msingi Gwitiryo. Haikukomea hapo, tulipokea milioni 80 ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa kwa fedha za COVID kule Nchugu Sekondari. Lakini tukaendelea kupokea milioni 10,800,000 ujenzi wa matundu 11 choo cha shule ya msingi Gwitiryo. Tulipokea milioni 8 ujenzi wa matundu 8 ya choo cha wanafunzi Nchugu Sekondari. Pia tulipokea milioni 80 ujenzi wa daraja la Nyang'iti kijiji cha Gwitiryo. Lakini pia tulipokea milioni 80 zingine ujenzi wa bweni la wavulana Nchugu Sekondari. Lakini miradi yote hiyo inaendelea kujengwa, Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Mbunge, mbali na miradi hiyo pia tunakumbuka kabla ya hapo ukiwa TAMISEMI ulitupatia milioni 96,800,000 ambapo shilingi milioni 46,800,000 kati ya hizo zilijenga vyumba viwili vya madarasa na matundu 6 ya choo cha wanafunzi shule ya msingi Kitakasembe, na milioni 50 zilienda Nchugu Sekondari kwa ajili ya ukamilishaji wa ujenzi wa vyumba viwili madarasa ya high school iliyokuwa imekwama kwa muda mrefu. Mheshimiwa Mbunge na Naibu Waziri, kata ya Gwitiryo tunatambua juhudi zako za kutuletea maendeleo. Tunatambua pia ukubwa wa jimbo lako na wingi wa miradi uliokuta imekwama kuendelezwa kutokana na mtangulizi wako. Hivyo, pamoja na shukurani hizo, pia tunapenda kukuomba upatapo nafasi, tafadhali ukumbuke kwa miradi ifuatayo ambayo pia imeendelea kuwa kero kwa wananchi kwa ujumla. Moja, mradi wa ujenzi wa bwalo Nchugu Sekondari. Mbili, mradi wa kumtua mama ndoo kwa usambazaji wa maji safi na salama kwenye vijiji vya kata ya Gwitiryo na taasisi zilizomo. Tatu, mradi wa ujenzi wa kituo cha afya kata ya Gwitiryo. Nne, mradi wa usambazaji wa umeme nyumba hadi nyumba kwa vijiji vyote ndani ya kata na miradi mingine kadri itakavyoibuliwa na wananchi. Mheshimiwa Mbunge, mwisho tunapenda kutoa shukurani zetu za dhati kwako na serikali tukufu ya Chama cha Mapinduzi kwa jitihada zenu kwa kuitangaza Inchugu Sekondari kuwa high school. Tunaamini jitihada zako zitazaa matunda mema. Mungu akutangulie. Mwisho kabisa, tunakutakia kila la heri katika mipango yako na maisha yako kwa ujumla. Uzidi kutuletea mwanga na maendeleo kadiri utakavyoona inafaa. Asante. Karibu Gwitiryo, urudipo na urudipo Mungu akufungulie milango ya heri na fanaka. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Taarifa hii imeandaliwa na Simeon Mchuma Mtundi, katibu wa CCM kata ya Gwitiryo, na kusoma mbele yako na Omari Muhidini Omari, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi.